Msafara wa kuhamasisha vijana umuhimu wa kuhubiri amani kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi mkuu ukiongozwa na wasanii tajika humu nchini unaendelea katika kaunti ya Uasin Gishu. Kauli mbiu ya kampeni hizi za amani ni vijana wasikubali kutumiwa vibaya na wanasiasa. John Wanyama anatueleza zaidi.
Vijana katika kaunti ya Uasin Gishu wameombwa kutilia na kuhubiri amani wakati uchaguzi mkuu unapokaribia na kwamba waepuke kutumika vibaya.
Ambao wanatafuta viketi. Njia ya kutafuta kura si kwenda kuleta vurugu ama kutumia vijana. Mimi ningependa kuomba wale wanasiasa ambao wanatafuta viketi tofauti tofauti, wewe enda omba kura yako, uze sera yako, watu wakikubali ni sawa, lakini pia kama waje kukubali, huwezi chukua vijana unawapatia pesa, unawapatia pombe, unawapatia silaha, wanaenda kupiga wale wengine.
Inaitwa Daddy Owen Festival, ni ya kupromote peace through arts. Vijana wengi wanatumika sana during elections kufanya so many bad things just for cheap coins. You get? So tunataka kuchange the narrative and change the trend. So we are using arts as a way to promote everything around here.
Msafara wa kuhamasisha vijana kutoka kaunti ya Uasin Gishu hususan mji huu wa Eldoret chini ya shirika la Big Africa wamesema kwamba vijana mara nyingi hutumika vibaya wakati wa uchaguzi mkuu unapokaribia na unapofanyika, na sasa lengo lao ni kuhakikisha kwamba wakati huu kabla na hata baada ya uchaguzi hakuna furugu itakayotokea wala vijana kutumika vibaya.
Pia vijana wengi sana huko hatuna job, to promote talent zetu. Pia sisi kama vijana tunatamani pia tukue acknowledged by the government, because kama system imekataa kutusaidia sisi tunaangamia kama vijana. So
Ni vyema tuweze ku accommodate watu with their different political opinions, political views na kuweza kuishi pamoja in harmony and in the right cohesion.
Sisi ni future, sisi ni the next leaders ambao tumetarajiwa tukue hapa mbele, na kwa sababu sisi ndio tuko na nguvu tuweze kufanya productive things, na ndiposa leo unatuona tuko kwa road show kwa sababu ya event ambayo inakuja on 5th, tuweze kujumuika pamoja.
Wanasiasa nao pia wameombwa kuchukua jukumu la kuhakikisha kwamba wasihubiri chuki miongoni mwa Wakenya tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, kwani kaunti ya Uasin Gishu ilipata pigo mwaka 2007 2008, jambo ambalo wengi wanasema kamwe na katu wasirudi nyuma.
Vijana ni watu ambao wako na nguvu na uwezo, and if there's such a resource we have as a country is in labor. If we can invest in them through empowerment programs, if we can invest in them through making sure that they have added skills that they can be able to convert and get a living, itaweza kuwa mzuri sana. Lakini kuwatumia ili kuweza kuvuruga ama kuenhance vurugu kwa wanasiasa wengine si mzuri.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.